Karibu sana katika Mishemishe, kipindi ambacho kinakujia kukuonyesha uhalisia wa maisha ya watu, lakini hasa vijana katika jamii yetu hii ya Kitanzania. Niko katika idara ya afya ya akili na moja kwa moja basi tuanze na dada Jane Nzoa, yeye ni muuguzi kiongozi katika idara hii, lakini kubwa wanasema kliniki ya methadone. Tunaangalia waraibu siku hii ya leo na namna ambavyo uraibu huu ukiondoka unaweza kubadilisha maisha kwa namna fulani. Habari mama?
Salama, karibu.
Asante, hongera na pole na kazi.
Asante, pole nawe, karibu sana.
Asante sana. MAT ni nini?
MAT ni kwa kirefu chake kwa Kiingereza tunasema ni Medical Assisted Therapy. Maana yake ni kliniki ambayo inamsaidia mraibu kumsaidia katika athari anazopata kutokana na madawa ya kulevya. Mradi huu ulianza mwaka 2018, ulifunguliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na ulilenga sana kumsaidia mraibu kwa sababu kanda ya Ziwa katika tafiti walizofanya ilionekana kuna waraibu wengi, yani karibu 3,000. Kwa hiyo baada ya kufanya tafiti waliona ungewasaidia hawa watu kuweza kupata tiba.
Mpaka sasa hizi mmeshafanikiwa kiasi gani? Mmeanza na watu wangapi na sasa hizi mmeshatibu wangapi?
Wakati mheshimiwa anafungua hii kliniki tulikuwa na waraibu 20, lakini mpaka sasa tuna waraibu tumesajili, yani mpaka sasa tumesajili mwezi wa tatu tumesajili waraibu 871. Haina maana kwamba wote wapo katika kliniki, kuna wengine wameshamaliza matibabu. Kwa hiyo usajili tuna wanawake 44 na wanaume ambao ni 807. Lakini wanaopata huduma, yani wale physically ambao tunao mpaka sasa hivi ni 191, tukiwa na wanawake 21 na wanaume 170. Ina maana kati yao 800 kuna vifo, kuna ambao wamemaliza matibabu, kuna ambao wamehama, ndio maana unaona tuna ambao wamepotea kwenye huduma pia, ndio maana unaona tumebaki na namba ya 191 ambao ndio physically wanapata matibabu mpaka sasa.
Ukiwa kama muuguzi kiongozi, pengine unaweza ukazungumzia hili swala sawa methadone, lakini ndio tiba hasa ya uraibu huu ama methadone ni kwa ajili ya uraibu wa aina fulani tu?
Ni haina maana methadone inatibu bangi au inatibu mirungi au inatibu yani vile vingine au pombe. Methadone inatibu tunasema afyuni. Afyuni ni kama heroin, cocaine na dawa zingine za hospitali kama pethidine, morphine na tramadol. Hizo ndo zinaweza zikatibiwa na methadone. Hizi zingine ni tunawapa ushauri na jinsi ya kuacha.
Swala la maamuzi kwa kijana ambaye ameingia katika uraibu, pengine afanye achukue uamuzi wa aina gani kujiondosha huko?
Kwanza kutumia dawa za kulevya ni kutojua, akifikiri labda inaweza ikaondoa changamoto alizonazo za maisha, kwa sababu tunaona vijana wengi sasa hivi wana changamoto za kimaisha, kukosa ajira, wengine malezi ambayo anaishi. Kwa hiyo anafikiri anapokutana na makundi haya, yani makundi ya wenzie, makundi lika, anafikiri pale kwa wenzie atapata msaada, lakini kumbe pale ndipo anapojiingiza kwenye dawa za kulevya. Kwa hiyo ningeshauri kijana apate msaada kwenye vituo husika vinavyotoa za ushauri au tiba sahihi kama hii tunayotoa tiba ya methadone hapa Sekou Toure.
Sawa sawa, nikushukuru. Ni muuguzi mkuu huyu Jane Nzoa, lakini basi tutakwenda kumuona daktari ambaye naye ana mchango wake kwa sababu pia amesimamia hawa waraibu kwa ukaribu sana, lakini pia ni mkurugenzi wa MAT, mradi wa MAT, Dr. Peter Magori.
Tuna sehemu mbili tofauti katika kliniki hii. Sehemu ya kwanza tuna wagonjwa wenye matatizo ya afya ya akili. Kliniki ya pili ni waraibu wa madawa ya kulevya ambao pia tunakuwa nao kila siku hapa.
Pia tunaendelea kuwapima magonjwa mengine kama magonjwa ya maambukizi, mfano virusi vya ukimwi, kifua kikuu, homa ya ini. Hawa wagonjwa pia tunawapatia tiba za hayo magonjwa. Watu wengi hapa ambao ni waraibu, na ukiangalia kuna wakati wanakwambia anaendelea kutumia dawa na sisi tunaendelea kumshauri na madarasa tunao wanaendelea kushauriwa na tunaendelea kuwapatia dawa, lakini wanaporudi kwenye jamii anakuwa anajulikana, huyu ni kibaka, huyu ni mwizi. Kuna wakati jamii haimuamini, na hiyo inachangia sehemu kubwa hata wao kuona wamenyanyapaliwa na jamii, na inakuwa rahisi sana kwa wao kujiingiza katika matendo na kuendelea kutumia dawa hizo za kulevya. Hawa vijana sio tu kuwaona wameanzia hapa, wana historia ndefu na wanaanza kutengenezwa tangu wakiwa mashuleni. Wanaanza kukimbia akiwa form 2 ile anaanza kuona sasa amekuwa, wanaanza kuvuta visigara vidogo akiwa chooni, labda wanaanza kutumia twende sehemu fulani tufanye hiki, wanaanza kutumia pombe, twende kwenye madisco, twende wapi. Kwa hiyo wanaanza kuharibika kule. Akishaondoka shuleni sasa, wamefika mtaani sasa, ndio hao ambao tunakuwa nao hapa. Kwa hiyo tulianza kufanya elimu hii tangu mashuleni, lakini pia tumekuwa na madarasa kwenye jamii wakati fulani, tumeenda kuelezea kwenye jamii wakati fulani, lakini pia katika kuelezea tumekuwa tukifanya upimaji. Kwa miaka ijayo tutakuwa na watu wengi sana watakao kuwa na uelewa wa afya ya akili, lakini pia kuwazuia vijana wengi wasiingie kwenye uraibu wa matumizi ya dawa ya kulevya.
Sauti ya uraibu haishii kwa kuacha kutumia dawa za kulevya pekee, bali huanza pale mtu anapokubali kupata msaada. Wapo waraibu wanaofika katika kliniki maalumu za methadone kila siku kupokea dawa ambazo zinaweza kuwasaidia kupunguza utegemezi wa dawa za kulevya na pia kurejesha utulivu wa afya yao. Hatua hii ni sehemu muhimu ya safari ya kuanza maisha mapya.
Tukaleta kwenye methadone, tukamkuta Mandoa, akatupima, akaniita, akaniambia una maambukizi, umeshaathirika. Kwa hiyo natakiwa upate tiba na vidonge utapata hapa hapa na methadone utapata hapa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu isingekuwa methadone isingekuwepo. Ila nilikuwa naiomba serikali itusaidie sisi waraibu. Tunapomaliza dawa hatuna pa kwenda, hatuna kazi, mzunguko unakuwa ni ule ule, na wengi wanatoka sehemu za mbali kuja kupata tiba, hawana pa kulala, hawana pa kula.
Watu hawatuamini mtaani.
Sana sana ataenda kuiba, ataugua. Yaani nilikuwa naiomba serikali ingetuangalia sana sisi waraibu, tunapomaliza tiba tupate kazi.
Tiba inawezekana, mkono unarudi, unakuwa jamii itakukubali kazi kidogo kidogo, kuliko kukaa mtaani kuendelea kama wadada kuendelea kujiuza. Kama unavyokuta madawa kwa upande wa sisi wadada wengi, utafanya kazi gani tofauti na kujiuza? Lazima utajiuza, utakesha usiku, utahangaika. Mwanaume lazima awe kibaka, lazima awe mwizi. Inatokea hata mama yako anakufa pale, unaambiwa nenda kamzike mama yako, unashindwa kwa sababu ukifikiria una maumivu, maumivu, huwezi ukakaa msibani, lazima ukatafute chochote kitu ili upate ujitibu mwili wako. Kwa hiyo mimi ninachoomba, yani vijana wenzangu au waraibu wenzangu ambao bado wako mtaani, bado wanatumia madawa, tuko tunawaomba miradi hii, serikali imefungua vituo ni vingi Tanzania hii sasa hivi.
Mwanza, baadhi ya Arusha, mikoa yote ambayo imefika methadone. Nashukuru kwa serikali kwa hilo, kwa sababu kuna vijana wengi sana ambao hawajui jinsi gani wajitatua juu ya tatizo. Umeona, lakini serikali yetu imejitahidi kama hivyo, ametufikishia tiba na kila kitu. Mimi nawashauri vijana wenzangu waweze kutilia mkazo kwenye hili swala, pia waweze kuachana na madawa ya kulevya na vitu vingine vyote vinavyoendelea kuzunguka. Ni kweli kama kilichoshindikana chini ya jua, kile kinawezekana chini ya jua. Jinsi mimi changamoto kutana nazo kuna mengi sana, ila nimehadithia tu kwa uchache, ila kuna mengi sana ya kutisha mengine, ya kutisha vibaya mno. Kwa hiyo kwa kifupi, waache.
Mbali na tiba ya methadone, wapo wanaojiunga na Yovaribe, Youth Volunteers Against Risky Behaviors, programu inayojenga uwezo wa kuachana na uraibu kupitia ushauri nasaha, mafunzo ya stadi za maisha, kujitambua na kujipenda. Kupitia elimu na msaada pamoja, wengi wameweza kurejesha matumaini, kujiamini na kuanza upya maisha yenye heshima na mwelekeo chanya.
Lakini baadaye ikawa karaha, sawa? Ina maana huwezi kula bila kuvuta,
Tuliweza kuona kwamba ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia hawa vijana ili wawe katika mustakabali mzuri na kuweza kujitegemea na kuweza kufanya mambo yao. Kwa hiyo sasa tunapoenda kuwaibua kule mtaani, cha kwanza kabisa tunawapa elimu. Baada ya kuwapa elimu, tunawaleta ofisini hapa, wanapata masomo ya wiki 2 ili kuwajenga kisaikolojia, lakini pia kuwajenga vizuri ili wajue kinachofuata au watakachoenda kuonana nacho kule Mat Clinic ni matibabu. Na matibabu haya maanake kuna taratibu, kanuni na sheria pale. Katika yale masomo ya wiki 2 kuna kujitambua, kuna stadi za maisha, lakini pia kuna madhara ya dawa za kulevya humo, lakini pia kuna madhara ya HIV, lakini pia kuna utunzaji wa mazingira, kuna mambo mengi, kuna homa ya ini. Kwa hiyo baada ya kupata hayo masomo, akisha qualify hapa sasa ndio tunamwandikia referral, then anaenda Mat Clinic Sekou Toure kwa ajili ya kuanza tiba. Tunasema hivi, mraibu ni mtu ambaye anatakiwa aonyeshewe njia. Kwanza pale kuna masocial worker ambao wanamjenga psychosocial, lakini pia darasa letu linamjenga kisaikolojia, lakini pia linampa zile mbinu mbalimbali za kukabiliana na nini? Kukabiliana na changamoto za maisha. Tunasema ni kweli kabisa usiofichika kwamba bado jamii ina ule unyanyapaa, kumkatia tamaa, lakini pia kumuona ni mtu ambaye huyu hatorudi tena kwenye jamii. Kwa hiyo tunachokifanya cha kwanza kabisa ni kumhakikishia kwamba wewe una thamani kubwa, kwamba tukifata misingi ambayo sisi tutakupa hapa na Sekou Toure pale hospital, ukafata za taratibu za pale, wewe ndani ya miezi 18 mpaka miaka 2 utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Utakuwa ni mtu ambaye unajitambua. Kama alikuwa umeachana labda na familia yako, utaunganishwa na familia yako. Kama vile labda uliachana na mke na watoto, utajikuta wewe mwenyewe unarudi kuungana na familia yako.
Familia ndo source, yani kiini kabisa ambayo inaweza kutengeneza product. Unaona, pale wazazi wanapofeli kuwatengeneza wale watoto, wanawaruhusu wanaingia kwenye makundilika. Kwenye hayo makundilika yanaweza kuwasababisha watu wanaingia kwenye makundi ya kuvuta bangi. Humo humo kwenye makundi ya kuvuta bangi, hapo hapo kuna kitu kingine kinawashawishi tena. Kule kuna marafiki wengine wanatumia heroin, hapo wanawashawishi na wenzao kwamba hebu jaribu na yeye hiki, wanaanza kuwa sasa walevi kwa hicho kitu. Zile dawa zinahitaji pesa. Unakuta mtu mwingine hana chochote, anajikuta anaingia kwenye masuala ya wizi. Unaona, akiiba kule anaenda kuuza, anapata pesa, anaenda kununua ile dawa. Kwa hiyo changamoto yao, jamii inawatenga, wakati mwingine wanafukuzwa kabisa kwenye familia zao. Kwa upande wa serikali, kama serikali yenyewe huwa kwanza inatoa mbinu shirikishi kwa, yani wanafundishwa ujasiriamali kwanza wenyewe, wanafundishwa kuna jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya, au wengine wanafanya biashara ndogo ndogo kama vile machinga wanatembeza nguo na vitu vingine. Kuna sehemu ambayo tunaita ufuatiliaji wa mtoto. Unaona? Familia kama familia ya baba au mama, mfano tunatoka kazini, wanatoka kazini usiku, wanashindwa kuwafuatilia watoto kwamba mtoto wangu amekula au hajala. Unaona? Hapo huwezi ukajua kwamba mtoto wangu kula anakotembea hatujui, marafiki zake haujui. Unaona? Walio wengi watoto wanashawishika na marafiki zao kule. Unaona? Wakishawishika kule wanajikuta huku, yani wewe mzazi kama mzazi unajua tu mtoto wangu yuko vizuri. Unaona? Lakini jamii kwa mtazamo tu huwezi ukajua kwamba mtoto wangu yuko hivi, lakini ukizunguka kwa marafiki zake wanajua uhalisia. Hawa watu sio kwamba eti wanapoathirika na madawa ya kulevya ndio sababu ya kuwatenga, hapana. Wanapokuja kwenye asasi kama hizi tunawashauri, yani mtu unamtengeneza, unamjenga kisaikolojia, anakuwa sawa. Baada ya hapo tunamuunganisha na Mat Clinic kule. Akifika kule atakunywa dawa, pia atarudishwa huku darasani kwa ajili ya kujifunza, tukimfundisha pale namna ya kuishi na jamii na pia namna ya madhara yanayotokana na madawa ya kulevya. Pale atagundua kumbe pale nilikosea, kumbe inabidi nijifunze kupitia hapa. Tutamfundia njia ya kuishi vizuri na jamii na namna ya kutafuta kipato kwa halali na kuepuka na Mambo ambayo sio.
Uaminifu. Wa 10 ujasiri. 11 subira. 12 matumaini. Wa 13 uadilifu. Wa mwisho nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi.
Dawa za kulevya ziko aina nyingi kama bangi, mirungi na hata pombe pia ni dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya ni kitu chochote ambacho ukitumia kinabadili hisia zako. Tunatumia program za elimu za kujitambua hapa. Kwanza mraibu anapofika hapa anapata elimu ya kutambua tatizo alilonalo, na baada ya kujua tatizo alilonalo, basi tunaendelea naye mbele jinsi gani ya kutumia dawa, na tutampa elimu ya kutumia hiyo dawa aina ya methadone, na vitu gani aache na vitu gani aendelee navyo.
Anaulizwa, wewe kwa nini unakunywa pombe? Ah, nakunywa pombe kupoteza mawazo. Au kwa nini unavuta bangi? Navuta bangi ili kupoteza mawazo. Sawa, mtu akivuta bangi anapoteza mawazo? Au maisha magumu. Kwani ukivuta bangi ndio maisha yatakuwa mepesi? Ndio maana ya denials, kukataa ukweli, sawa? Ni sehemu ya malazi, sawa? Mwingine anakuambia mimi rafiki yangu alinishawishi, lakini katika grupu mlikuwa 7, lakini sio wote walioingia kwenye dawa za kulevya, sawa? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba ni kukataa uhalisia, sawa?
Tulikuwa wanyenyekevu? Hapana. Tulikuwa tunaweza kusamehe? Hapana. Tulikuwa tunaweza kuwa wavumilivu? Hapana. Tulikuwa wa kweli? Hapana. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tu apply hiyo misingi. Unapobadilika kutoka katika maisha fulani unaingia katika maisha ya maongofu, lazima ubadilike. Sawa jamani?
Kuna wengine hapa wana ushawishi mkubwa, wana elimu kidogo. Kwa hiyo wajaribu kujiorganize kama vijana. Umeona, wakishajiorganize kama vijana, kuna fursa nyingi sana serikali inatoa. Umeona? Kwa hiyo wakishajiorganize pamoja, wakatengeneza kama kikundi chao, umeona, wakatafuta labda mikopo, wakatafuta fursa mbalimbali, na sisi ndio tunachokifanya hapa Yovaribe. Tuna organize pamoja, na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuweza kuwafungulia ka NGO wenyewe kwenye mchakato, na tumeshawapointi wengine ili tukae nao pamoja, tuwafungulie kikundi, tukisajili kikundi chao ili waweze kupata fursa mbalimbali za kujikwamua katika hali ya kimaisha ili wasirudi tena kule Dago.
Mishemishe na vijana ina mambo mengi sana, lakini tumesikia namna gani unaweza ukafanya maamuzi yaliyo sahihi ili kuendea mambo, na sasa tunaangalia fursa ambazo wewe kijana ambaye una uraibu unaweza ukazipata. Tumsikilize sasa kijana ambaye ni mraibu mstaafu, Natania sio mstaafu, lakini aliwahi kuwa mraibu na sasa amebahatika kupata kazi katika taasisi mojawapo hapa. Abdalla Nasibu, karibu. Mambo ni vipi?
Fresh.
Ete. Niko poa, karibu.
Asante sana.
Tupe historia yako kwanza kabla tujafika mbali. Wewe umeanzia wapi uraibu wako, lakini mchakato mzima mpaka kutoka na kuwa hapa hivi leo?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hai mpaka leo hii. Safari yangu ya utumiaji wa dawa za kulevya ilianzia mbali kidogo, lakini mimi binafsi haikuwa changamoto ya kusema kwamba nilikuwa na marafiki walionifanya kwamba tukitumia hiki utakuwa katika hali hii hapa. Hapana, ilikuwa ni tamaa za utafutaji wa hela. Hivyo kwenye kuangalia ni wapi naweza nikapata kikubwa zaidi, ndio nikajikuta nimetumbukia kwenye biashara haramu. Lakini pia utumiaji uliibuka hapo ambapo nilianza kufanya biashara ambayo mwanzo sikujua kama ni haramu, kutokana na ule unasema kipato kikubwa kwa muda mfupi, hivyo kilinishawishi sana kuendelea kuona hii ni biashara naweza nikaifanya nikasukuma mbele maisha yangu. Na unajua familia zetu za Kitanzania asilimia kubwa tunatoka kwenye familia za kimaskini. Ikafika sehemu uaminifu ukapungua na ule uingizaji wa pesa ukapungua.
Kwa jamii, kwa wauzaji, kwa wanunuaji?
Hapana, maana nilikuwa kabla hapo nilikuwa nashughulika na mambo ya magari. Kwa hiyo nikayaacha, ina maana zile connections zikafanyaje? Zikapungua. Na yule mtu ambaye mimi nilikuwa nampelekea mzigo, ilifika tu kipindi pap, mawasiliano yakakatika. Mawasiliano yalipokatika, ina maana nikaa tena sina pa kuutoa ule mzigo kuupeleka, ina maana ule mzunguko wa pesa ukafanyeje? Ukapungua. Ndio kuja kugundua kumbe nikikosa kuna kitu Kinanilazimisha mimi kuweza kutumia kile kile kitu. Nilishawahi kufanya tukio moja, nilishawahi kuiba pete ya ndoa ya mamangu. Na mamangu ndio kitu cha thamani alichokuwa amebakiwa nacho. Baada ya hapo kile kitu kilifanya familia yangu ikanisukuma mbali kidogo. Kwa sababu aliona kama anaweza akafanya hiki, ina maana ameanza tabia za kuwa ni mwizi wa kupitiliza. Kumbe hawakujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinanisukuma hiyo. Unajua mwanzoni unaanza wewe mwenyewe, lakini baadaye jamii inatambua. Muda ulivyosonga wakaja wakajua sasa familia na nyumbani kwamba okay, huyu ana tatizo 1 2 3. Kasheshe inapokuja ni kwamba jamii yetu haina uelewa juu ya dawa za kulevya asilimia kubwa. Kwa hiyo watu tu wanaweza wakawa wanasema huyu ni mteja, lakini hawajui wanakusaidiaje. Sawa? Kwa sababu jamii inaposema mteja, sisi tunatumia neno mraibu au mlengwa au mwathirika. Jamii inaposema mteja ni mtu ambaye kwao ni adui, sio mtu ambaye ni rafiki kwao. Kwa hiyo wanaposema tu huyu ni mteja, ina maana hawawezi kumshirikisha kwa namna yoyote. Basi na mimi sasa kutokana na ile kurudi nyumbani, unaambiwa wewe ni mteja, unatumiwa na mtoto mchunge huyu hivi na hivi. Nyumbani ni hapa pa Mwanza, ile unaweza ukakaa miaka 4 5 hujafika nyumbani. Unaona? Maisha yakawa yanaenda hivyo. Nilikuwa kuna muda nawaza mimi mwenyewe kwamba nitaachaje matumizi. Sisi familia yetu tulizaliwa watu watatu, tumebakia watu wawili. Huyu ambaye alifariki ni kaka yangu. Alikuja akanifuata sehemu ambapo mimi nilikuwa nahangaika hangaika kujitafutia riziki, ni stand. Alikuja akaniambia, vipi mdogo wangu? Nikamwambia fresh, kwema eh. Akaniambia nimekuja nikuchukue twende nyumbani. Muda huu wakati yeye anakuja ilikuwa ni asubuhi, muda ambao mimi natafuta nipate chochote ili niweze kwenda kutumia. Nikamwambia basi sawa, mimi siko vizuri, kwa sababu yeye alikuwa anaelewa hali yangu. Akaniambia okay, kwa hiyo ili twende nyumbani unataka nifanyeje? Nikamwambia mimi nipate hela. Aliingia mfukoni akatoa kiasi cha pesa. Sasa unajua ukishapata hela wazo linakuja, kwa sababu sisi tunachowaza kwanza kupata hela. Ukishapata hela and then wewe ufanyeje? Wewe ndo katumie. Nipo una tu hela mkononi. Nikajua okay, hapa nitafute namna ya kupata maponaji yangu. Kwa hiyo nikamtoroka. Baada ya kumtoroka nikaenda nikatumia kwa muda kidogo kama saa 3 hivi 4, kuja kurudi ile eneo ameshaondoka. Huwezi amini kilichotokea, ilikuwa ni siku ya Jumanne, huwa sisahau. Jumanne ikapita, Jumatano, Alhamisi akafariki. Kwa hiyo ikanigusa sana. Nikasema nimempoteza kaka, pengine ningemsikiliza kuna kitu labda angeniambia. Ilipita kuanzia miezi kama 6 hivi au 7, lakini 8 haifiki. Siku moja nikakutana na mama yangu barabarani. Yeye alikuwa anatokea upande wa kulia, mimi natokea kushoto. Tulipokutana, aliponiona ni mbele za watu, lakini alianza kulia. Kile kitu kikaniumiza sana. Nikamfuata nikamwambia, mama unalia nini? Ni mzazi wangu aliniambia kauli moja ambayo ni ngumu sana, nzito. Akaniambia, mimi nimemzika mtoto mmoja, lakini naona na wewe ni kama umekufa. Hiyo kauli iliniuma sana sana sana, na mpaka leo huwa natamani asingeiongea ile kauli. Lakini ni pia ilinifanya nikatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Nikaenda kununua dawa. Lakini kuna kitu fulani ambacho sisi tunasema ukiwa na arosto ni kama vile mtu ambaye unakuwa ni mgonjwa. Sawa, kuna kitu fulani hakijakamilika ndani ya mwili wako. Hivyo ukitumia, sisi tunasema ni kupona. Sasa pale ndipo akili inapokuja. Hivi kweli mamangu mnamliza mbele za watu? Mimi huyu amenilea, amefanyeje? Sawa, lakini pia kwa nini mamangu aseme mimi ni kama nimekufa? Yaani mimi nipo hai. Sawa? Lakini kwa nini mama aseme mimi ni kama nimekufa? Jibu likaja ni kwamba mimi sina msaada wowote kwa mzazi wangu zaidi ya hasara. Na kutokana na utayari wangu ulivyokuwa, Mwenyezi Mungu alinijalia nikapita hizo siku nikiwa salama. Basi Mwenyezi Mungu akajalia kweli tarehe 13 mwezi wa 9 2019 nikaja nikaanza matibabu. Nimetumia dawa kwa takriban miaka 5 kasoro na hisi.
Katika hiyo miaka kuna namna ulikuwa unakutana na changamoto na kurudisha, ama ulifanikisha tu mpaka mwisho bila kuwa na vishawishi?
Hapana, sikudanganye mtu, kwenye safari yote ya mafanikio kuna changamoto. Hivyo sio kwamba nilikuwa napita nikiwa plain kabisa, japokuwa na utayari.
Nilikuwa nakutana na changamoto tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ukamaliza kunywa dawa, umerudi nyumbani. Pale uliporudi nyumbani, labda siku hiyo jirani au nyumbani kwenyewe husika kuna sherehe. Unajua kawaida ya sherehe hauwezi kuweka maji ya kunywa, wataweka pombe na vitu vingine. Sasa sheria na taratibu zinasema wewe usifanyeje, usitumie kileo cha aina yoyote mpaka umalize matibabu ya methadone. Sasa kwa sababu kule hamna msimamizi, hamna ambaye anakuambia wewe usinywe, ule ni moyo wako mwenyewe, sawa? Kwa hiyo muda mwingine unajikuta unatamani kuna kapombe pale, unasema kapombe si ninywe kidogo. Kuna mtu anapita pale anavuta kaganja, kwa sababu ni mazingira ambayo yanakuwa ni ya mtaani, sherehe. Unaweza kusema yule mbona anavuta kaganja na mimi nishakuvuta huko nyuma. Unatamani nigonge kidogo, lakini ukikumbuka unasema oh no, mimi nipo kwenye matibabu.
Wewe ulifanya maamuzi sahihi ukafika kupata tiba na sasa hivi umeajiriwa. Hebu tupitishe kwenye stori yako ya mafanikio, fursa uliipata vipi baada ya kuwa sasa umeshatoka na kwenye matibabu?
2020 kwenye mwezi kama wa 6 hivi nilianza kuguswa na kuiwa na kuwaonea huruma wale watu ambao bado wapo kwenye utumiaji wa dawa. Hivyo nilikuwa natoka na wale watu ambao wanaenda kuwapa wale watu elimu. Tunapofika ile mitaa na mimi nikawa najichanganya nao kuwasaidia ya kwamba jamani, hiki ni 1 2 3. Japokuwa sikuwa nimepewa yale mafunzo kwamba unaweza kuongea na mtu hivi, lakini wao walikuwa wanafurahi kwa sababu walikuwa wanaona ni mtu ambaye anawapa company cha kwanza, lakini pia tunapofika maskani ni mtu ambaye pia ana uwezo wa kuongea na wale watu kwa ukaribu zaidi. Pendekezo langu ni kwamba serikali itoe elimu kwa jamii, tena isogeze elimu hiyo kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kama jamii haitakuwa ina elimu juu ya athari za dawa za kulevya, watakuwa wanatonga maji kwenye kinu. Lakini pia waangalie watu ambao wanapata matibabu. Unakuta mtu labda anatakiwa kuwa driving, lakini anatakiwa kuwa na cheti cha form 6. Kihalisia kwa utumiaji wa dawa za kulevya ni ngumu mtu kuwa na hicho cheti. Hata at least labda darasa la 7, sawa, au aidha iwaondolee hivyo vikwazo. Yule mtu unakuta ana hiyo fani yake kule mtaani, ana uwezo wa kujiboost yeye mwenyewe. Kama atakuwa anapata cheti ni vizuri, ana uwezo wa kutoka, kwa sababu labda Mwanza inamfahamu yeye ni mraibu wa dawa za kulevya, anaweza akatoka akaenda Shinyanga akaomba ajira sehemu na akaajiriwa, kwa sababu ile CV haitakuwa inasema kwamba huyu mtu ni mwathirika wa dawa za kulevya.
Shukran sana. Ni Abdalla Nasibu huyo aliyewahi kuwa mraibu, lakini ametoa mawazo yake, fikra chanya kabisa na maamuzi ambayo yanaweza kukubadilisha kwa namna moja au nyingine ukapata fursa. Yeye ni shuhuda ambaye amepata fursa ya ajira ambayo wengi pia mnaweza mkapata fursa hizo endapo mtapata matibabu yanayostahili na kwa muda unaostahili, kwa kuepukana na changamoto. Anasema zipo, lakini ni kuepukana nazo. Niseme pongezi kubwa sana kwa kufanikisha, kwa kuondokana na uraibu huo.
Asante sana.
Ni kuache uendelee kutafakari na kuhakikisha kwamba mishemishe ya kwako unayoifanya inakujenga, inakubadilisha mitazamo, inakubadilisha fursa na kukupa maamuzi sahihi kuendea fursa ambazo unaona kabisa zinakwenda kukubadilisha maisha kwa namna moja au nyingine. Sina la ziada, mimi ni Maureen Nanago, hadi wakati mwingine.